Mtazamaji wa Mpenja TV, hao hapo sasa hivi ni wachezaji wa Yanga Sports Club, baadhi yao pale namuona Khalid Aucho, lakini pia namuona Juma Shabani wakiwa wanapanda juu, namuona Yussuph Athumani, wao wakiwa wanapanda juu. Bila shaka leo kwenye huu mchezo wa kirafiki wao hawatojumuishwa kwenye kikosi, wanapita juu kule wanakwenda kukaa, lakini huku wakiwa wanatoa mikono ya ishara ya salamu kwa washabiki wa Yanga Sports Club ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha kuelekea mchezo wa kirafiki Yanga Sports Club dhidi ya Mbuni Football Club ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza, na Mbuni Football Club wakiwa wanaongoza katika kundi lao. Wameshacheza michezo 10 wakishinda michezo 5 na wameruhusu magoli 4 tu katika shangwe hilo wanapokea wachezaji wa Yanga Sports Club katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha. Na kama unavyosikia hapo shangwe ni Saido Saido. Washabiki wamefurahi kweli kweli kuwaona wachezaji wao wa Yanga Sports Club wakiwa nao wamewasili salama salimini katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid kwenda kucheza mchezo ule wa kirafiki, na wako jukwaani hapo. Bila shaka ni wachezaji ambao leo wanapumzika kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Polisi Tanzania kule Ushirika Moshi. Basi shangwe limekuwa ni kubwa sana ndani ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid kama hivyo ambavyo unaona hapo. Shangwe hilo ni Aucho, Yannick Bangala, Dennis Nkane na wao wanapanda jukwaani kule kwenda kuangalia. Jana kupitia ofisi habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Hassan Bumbuli alisema kwamba wananchi ama washabiki na wadau wa soka hapa Arusha kwa mara ya kwanza leo katika mchezo wa kirafiki Yanga Sports Club dhidi ya Mbuni Football Club kutoka hapa jijini Arusha watakwenda kushuhudia surprise ya wachezaji ambao wote wale wageni waliosajiliwa katika dirisha dogo leo wanakwenda kupewa nafasi kubwa kucheza mchezo huu wa kirafiki. Watakwenda kuona yaliyomo yamo. Mayele amenyanyuka kutoka jukwani pale, amekwenda kuwapungia mkono washabiki ambao wamejitokeza katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid. Ni ishara kuonyesha kwamba jamani, tuko pamoja na washabiki wamefurahi kweli kweli kumuona Fiston Kalala Mayele. Leo wanapumzika kujiandaa ama kujinoa na ule mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Polisi Tanzania Ushirika Moshi. Sisi Mpenja TV mapema tu tuko hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha ikiwa inashiriki ligi daraja kwanza. Huyo ni Daktari Khalid Aucho na yeye akiwa anawapungia washabiki ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Shangwe limekuwa ni la kutosha kweli. Dr. Aucho kwanza ikabidi avue kofia kuonyesha kwamba jamani, nawaheshimu sana washabiki zangu. Washabiki wakiwa wanaita majina ya wachezaji mbalimbali. Hapo anasema Juma, Juma, Juma Shabani, na yeye akipokea shangwe lake, na yeye amenyanyuka kwenda kuwasalimia washabiki wadau wa soka hapa jijini Arusha. Anasema Bangala, Bangala, Yannick Bangala, Bamutu ya Kongo, naye anapokea shangwe la kutosha hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kuelekea mchezo wa kirafiki Yanga Sports Club dhidi ya Mbuni. Ni Saido huyo Ntibazonkiza, naye akiwa anapokea shangwe la kutosha kutoka kwa washabiki ambao wapo ndani ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Hapo washabiki leo, kitu kilichopo hapa ni kwamba wanaita mchezaji mmoja baada ya mwingine na wanataka asimame aende akawasalimie, kama hapo ambapo unaona mtazamaji wa Mpenja TV. Hao ni wachezaji ambao mara nyingi tumezoea kuwaona, wanakuambia Nkane. Huyo ni Dennis Nkane, ikiwa ni mchezaji mpya kwa Yanga Sports Club akiwa ametokea kule Biashara United, naye amepokea shangwe lake. Wanaita washabiki, wanaita mchezaji mmoja baada ya mwingine waje. Ni zamu ya Abu Twalib Hamid Msheri, kipa huyo wa Yanga.
Sports Club, na yeye akiwa anawasalimia washabiki ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Sasa hivyo ni Yasa Boy Yassin Mustafa naye ananyanyuka kuja kuwasalimia washabiki wa Yanga Sports Club. Leo ni mpya hii naiona hapa, lakini kitu cha kufurahisha ni kwamba wachezaji na wao wakiitwa wana show love, wanaonyesha kwamba tunakubali kazi. Yusuf huyo, Yusuf Athmani naye ni shangwe la kutosha anapokea kutoka kwa washabiki ambao wako hapa, wanaangalia sura, nani bado, nani asimame. Naona kuna bango hapo, washabiki wa Yanga Sports Club wamebeba, limeandikwa Fiston Mayele Kalala, wanasema ni mtambo wa mabao hapa Tanzania na wapi, kwa mbali sioni vizuri. Wameandika pia kuna Saido Ntibazonkiza hatari na nusu. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele yeye ni mtambo wa mabao hapa Tanzania, lakini kwake Saido Ntibazonkiza yeye wanasema kwamba ni hatari na nusu. Hii ni moja kati ya bango ambayo tumeliona hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, ambapo tutakwenda kushuhudia mtanange wa kirafiki kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Mbuni Football Club kutoka jijini Arusha.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimeonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.